Sambe Nebat, mimi ni Executive Secretary wa KUPPET kaunti ya Vihiga. Tunasema kwamba walimu 5,000 ni wachache zaidi. That is a drop in the ocean, na tungependa waende kwa drawing board na wajue kwamba tunahitaji walimu zaidi ya 100,000 ili kuweza kukabiliana na ile kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi katika shule zetu za kitaifa. Na kwa hivyo basi wasikie mwito wetu, na msimamo wetu ni kwamba waende. Hiyo ni inafanya tu replacement, kwa sababu kuna baadhi ya walimu wengi wamestaafu, wengine walimu wengine tumewapoteza kupitia, wengine wameaga dunia, wengine wamejiunga na huduma zingine kama public service. Kwa hivyo 5000 hiyo ni replacement tu, lakini sio kuajiri. Kwa hivyo wajipange kuajiri walimu.
Naitwa Josephat Otiende, National Treasurer, Kenya Primary School Head Teachers Association, KEPSHA. Ningependa kusema to clarify mambo kuhusu NEMIS, sababu naona inaathiri sana shule zetu na jinsi watoto watakapofaidika kutokana na free day secondary education pamoja na free primary school education. NEMIS ni mtindo ambao unatumika kusajili watoto katika shule na unatumika kusaidia serikali kujua ina watoto wangapi. Kwa hivyo ni muhimu. Na mwaka huu serikali imesema kupitia Wizara ya Elimu kwamba watoto watanufaika kutoka kwa free day secondary education na free primary education kulingana na jinsi walivyosajiliwa.
Mambo ya NEMIS iingie polepole, ni mzuri, ana mpango mzuri na mambo ya NEMIS, lakini anaenda haraka sana. Mambo vile anasema ati mpaka wale watu ambao wako captured na NEMIS ndio watapata funding kutoka kwa serikali peke yake. Nataka kuambia ndugu yangu, hiyo kwa saa hii haiwezekani, kwa sababu Kenya sasa inaanza kuembrace technology na hatutaki kuipeleka spidi sana ili watu wengine waumie. Tuko na mashule kama ya primary ambao wako na watoto 600 na ukiangalia kwa NEMIS wameingia tu watoto 40. Tuko na mashule ya secondary wako na watoto 400 na kwa NEMIS wameingia tu 100. Sasa akianza kusema anaingia na mambo ile ya NEMIS, lazima ndio wale watoto watapata funding, hiyo haiwezekani. Nataka aende polepole, apatie wale wote. Si ana record ya last year? Anafikiria mtoto ambaye alikuwa form 2 last year ameenda wapi? Si lazima ameenda form 3, hata kama hako captured kwa NEMIS. Si anajua tu yuko kwa hiyo shule. Mambo ya birth certificate, mnauliza vitu mingi. Tunaweza kuwa na mtu alitembea huko Coast, ndugu, my sister ametembea huko Coast, alipata huko mtoto na huyo mtu akamtoroka na amekuja hapa Shamakhokho. Sasa wanamuuliza lazima ulete kipande ya baba na mama. Atapata wapi huyo baba? Hayuko. Sasa inafikiri hatapata birth certificate. Hii mambo ya birth certificate, patieni tu certificate head teachers ama viongozi wa makanisa, wakipatiza mtoto wanampatia birth certificate.
Lakini itakuwa vigumu kwa registration of persons na ambao unapata staff na watu watatu hawataweza kuenda kwa kila shule. Nafikiri hiyo haiwezi kuwezekana.